Tayari uzi upo hewani, nipo na Dullah Heavyweight kutokea Superdome Masaki. Eh bana, hii siku watu walikuwa wanaisubiria kwa mkubwa sana.
Ndio. Ah, kabisa kabisa. Na kilichokuwa unajua jezi zilianza na kuvuja. Unasema unaendelea kuvuja eh? Kwa hiyo matokeo yake msisimko ukawa mkubwa zaidi, watu wanataka kujua ni zenyewe sio zenyewe, zenyewe sio zenyewe. Mwisho wa siku ikatokea hivyo. Mimi naweza nikawa kama shuhuda tu ya kile ambacho nimekiona. Ni miongoni mwa jezi kali sana. Yeah, of course kwa upande wangu zimenivutia sana kwa sababu nimefurahishwa na the way jinsi ambavyo zile jezi zimekuwa zikielezewa. Yaani vinaelezewa vitu vya msingi. Pale Rwegasira hajasimama akaanza kuelezea sijui hii neno hili linamaanisha nini, kwa sababu tayari vitu vyote viko organized. Kuna Diadora, kuna Jayrutty, kuna Betway, ambavyo vitu ni tunajua ni vipo pale kwa misingi gani na vinaingiza fedha kwa club kupitia matangazo wanao display kwenye jezi. Nafikiri hilo mnaelewa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili amezungumzia nyenzo au material ambayo imetumika kuidesign ile jezi, material ambayo inamfanya mvaaji ajione yuko comfortable, material inamfanya mtu kuweza kupendeza, na hadhi ya jezi inaongezeka pale ambapo mtu jezi itatengenezwa kwenye material ya hadhi ya juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani priority yao Simba Sports Club kupitia Jayrutty wameweka priority ya kutengeneza jezi ambayo ina material bora. Na material bora inaenda sehemu nyingi kwa sababu unajua jezi ni kitu ambacho kina mara nyingi kinashika mwili. Kwa hiyo kinahitaji mtu mwingine anakuwa na sweat, kinahitaji namna nzuri ya kuweza kufyonza jasho, kuhakikisha kwamba haibaki kwenye jezi, haibaki kwenye mwili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile material yake inahakikisha kwamba hewa inapita, jasho linafyonzwa na mtu anakuwa anabaki very comfortable. Kwa hiyo nimependa sana ile design ya jezi. Hakuna kitu unnecessary kwenye jezi. Yaani hakuna kitu ambacho sio cha lazima kuwepo kwenye jezi alafu ukakikuta kipo kwenye jezi.
Utofauti umeuona wapi? Miaka ile iliyopita Simba mara kadhaa nyuma alikuwa na Sunderland, lakini leo hii tumemzungumzia ni Betway. Utofauti uko wapi hasa kwa wewe ambayo umezimulika hizi jezi zote tatu?
Utofauti ni material. Yeah, material ambayo safari hii imetumika ni advanced, iko vizuri zaidi, na nafikiri Diadora inafahamika kwa sababu ni kampuni kubwa. Kwa hiyo material yake safari hii this time ni nzuri zaidi, lakini hata design yake kidogo imechangamka, inavutia hata kutizama. Ni jezi nzuri sana na mimi kwa upande wangu zote zimenivutia, nashindwa.
Ubunifu wa jezi, tukianza kuimulika jezi nyekundu, ni kama mnyama anataka kujitoa, alikuwa anataka kutokeza hapa mbele.
Yeah.
Ubunifu muangaliaje?
Yeah, of course ubunifu unaendana na kile kitu ambacho Simba, kwa sababu ile kinacho display pale ni bichwa la Simba.
Kama unamchungulia fulani.
Manake ni kitu ambacho nilikwambia sio kitu ambacho sio unnecessary hakipo. Kitu ambacho sio cha lazima hakipo kwenye jezi. Kwa hiyo lile libichwa la Simba linabeba ile tafsiri ya kwamba hii ni jezi ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo na inatokea kama iko kama capacity yake imepungua, yani haionyeshi moja kwa moja sana, kama imechanganyika kidogo na rangi ya uhusika ya jezi.
Lakini ndo zile zile tu tulizoziona.
Of course, lakini hizi zinaonyeshwa kwenye ubora wa angavu.
Lakini hazina utofauti.
Utofauti hakuna. Lakini unajua nikwambie kitu kimoja, kwa sisi tuliosoma biashara nawaelekeza kitu kimoja. Kupiga picha nzuri ya bidhaa inaleta mvuto wa kibiashara. Na mara nyingi mbinu ambazo wanatumia wapinzani wanaojaribu kuharibu biashara, wanatumia mbinu ya kupiga picha hafifu kwa ajili ya kubadilisha mitazamo ya watu ambao wanalengwa kwa ajili ya kwenda kununua bidhaa, manake final buyers. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo alofanya vile inaonekana alikuwa ni mhujumu. Alikuwa mhujumu kwa sababu ametumia kwanza picha mbaya.
Usaliti ulikuwepo.
Manake tafsiri ya haraka haraka anajaribu kuwaaminisha au kubadilisha mitazamo ya watu kuhusiana na kitu ambacho Simba wamekifanya kwenye jezi, yaani Jayrutty wamekifanya kwenye jezi. Kwa hiyo anataka kuaminisha kwamba hii jezi haina mvuto. Kwa sababu ukishaona picha ikiwa mbaya, hii jezi hamna kitu. Kaiangalie sasa hivi sasa.
Leo hii uone pale inapong'aa.
Ione sasa hivi inavong'aa. Upate jitu heavyweight kama mimi ni unataka niitupie uone inavyonikaa.
Utavaa uzi wa mnyama.
Of course navaa. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu waandishi. Mimi au niache.
Weka hadharani.
Mwaga wino, mwaga wino.
Ni kwamba of course mimi ni miongoni mwa watu ambao nitakuwa nipo kipaumbele kuipush hii jezi iweze kufanya vizuri pia.
Ushaanza.
Kwa nafasi yangu ndogo ambayo niko nayo pia nimejumuishwa pale. Kwa hiyo ikinilazimu kuvaa nitaivaa, na sio ikinilazimu, inanilazimu kuvaa Na nitaivaa na nitaielezea.
Umezitazama jezi za Young Africans na umezitazama jezi za Simba. Wanasema jezi haichambuliwi bali ni maoni. Ni rasmi sasa tunaweza tukasema nani ni bora kuliko mwenzake. Vipi hapa? Nani kampiga bao mwenzake?
Of course nilikuwa sitamani kuongelea mambo ya Yanga hapa, lakini
Nimezungumzia jezi tu.
kwa kujibu swali hizo hizo jezi za Simba ni nzuri, na leo nimezipenda.
Kwa hiyo ni wazi jezi za Simba ni nzuri kuliko za Yanga.
Kwa sababu hizo hizo wakati zinazinduliwa, ngoja nikwambie kitu Singano, wakati zinazinduliwa nishazungumzia. Umeelewa? Simba hawajavunja sheria yoyote kwenye jezi zao. Jezi clear kabisa, jezi clean.
Home kit, away kit and third kit. Zile rangi zimeendana kwa namna ambavyo kuna watu walisiona.
Alafu umeuliza swali zuri sana. Kwa sababu kuna timu zingine zinahama kwenye tamaduni za rangi zao. Sababu timu ina tamaduni na miongoni mwa tamaduni ni zile colors ambazo zinabeba ni kama bendera ya timu, si ndio? Ni kama bendera ya timu. Sasa watu hawahami, usihame kwenye zile tamaduni za rangi. Simba hawajatoka kwenye rangi zao, ni nyekundu, nyeupe. Yaani home ni nyekundu, away ni nyeupe. Umeelewa? Na third kit inaweza ikabadilika kidogo. Kwa hiyo Simba wamenifurahisha sana, hawajatoka kwenye zile rangi zao. Kitu ambacho ni necessary. Watu wengine wanafanya vitu unnecessary. Umeelewa? Yeah, ni umeuza swali zuri sana.
Umeingia ndani hapa ukaangalia namna ambavyo ubunifu ulikuwa umeendelea, historia nyingi sana tumezipata hapa. Pengine hiki alichokifanya Simba leo hii ni mfano wa kuigwa.
Yes. Yaani historia unaitaja kwenye uzinduzi, sio unaanza kuiweka kwenye jezi. Sasa kila jezi ikiwekwa historia sitajaa kama gazeti. Kwa sababu ujue nimeona kuna baadhi ya ubunifu mwingine ambao haukuwa na ulazima wa kuweka historia kwenye majezi. Sio kitu kizuri. Kwa upande wangu mimi naona ni kitu ambacho sio lazima. Kwa hiyo Simba walichokifanya wametoa historia then wametoa jezi. Historia unaipata, ukitaka kuisikiliza utaisikiliza, ukitaka kubaki nayo kwenye kumbukumbu zako, kwenye simu, kwenye gallery unaipata. Lakini vile vile hakukuwa na ulazima wa kuanza kuweka historia, sijui tulimfunga nani, tulimfunga nani, sijui. Sasa kama Simba wakianza kusema waanze kuweka historia kwenye jezi, jezi itakuwaje? Maana watakuwa na mahistoria chungu mzima, comeback bora zaidi kuwahi kufanyika duniani wanayo wao. Sijui mchezaji aliyewahi kufunga magoli, kufunga hat-trick kwenye derby wanayo wao. Timu iliyofanya vizuri kimataifa wanao wao. Sijui sasa wangeweka historia ingekuwa jezi, ingekuwa kama gazeti sasa.
Kesho huenda tukaona mji wa Dar es Salaam nyekundu na nyeupe inatawala Dulla.
Wewe unasema kesho, wewe unasema kesho.
Au kuanzia sasa?
Ndugu yangu vipi? Mzigo leo.
Hali ya hewa ishachafuka.
Hali ya hewa ishachafuka, yani ukitoka hapo tuangalie hapo. Muona hapo? Tayari. Watu wakitoka hivi tayari.
Wahenga wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Hii ndio tafsiri sahihi.
Walikuwa sahihi sana wahenga. Natamani ningewaona. Walikuwa sahihi kwa sababu hii jezi itanunulika sana. Watu walisema sijui imefanyaje, imefanyaje, imevuja, sijui mnasema imefanyaje, lakini ngoja uone mauzo yake sokoni.
Pengine
Alafu kwa bahati nzuri sasa huyu Jayrutty, huyu Rwegasira anajua sana kucheza na soko. Na kwa nilivyomuona, nilivyomsikia tu the way anavotoa zile speech zake kabla ya kuzindua jezi na nini, anaonekana ni mtu smart sana. Yeah, ni mtu smart na nimejua hilo pia kwa sababu ya aina ya watu ambao wamechagua kufanya nao kazi, pia ni watu smart.
Dulla, tumeyachakata mengi sana ya kimichezo. Ukiwa kama mwakilishi mmoja wapo kuzipushi hizi jezi, ongea neno moja na wanasimba.
Wanasimba, kama nilivyosema, jezi ni kali, jezi inavutia, jezi ina material nzuri. Jukumu lao ni moja tu, kuhakikisha wanachukua hizi jezi, kwa sababu sasa hivi kwanza pia zina mdhamini mpya, maana yake sio tena walokuwepo. Sasa hivi kuna Betway. Kwa hiyo wanapaswa kuhakikisha kwamba kwenye Simba Day inatapakaa ile display ya mdhamini mpya, kwa hiyo wanunue jezi mpya basi.